Utangulizi wangu. Leo ni siku muhimu, ni siku maalum ambapo tutakwenda kushuhudia Shirika la Nyumba la Taifa wakitia sahihi mikataba kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba kwa wateja wa Shirika la Nyumba la Taifa. Ni fursa pekee kwa PBZ, ni fursa pekee kwa NHC, kwani National Housing Corporation imekuwa ikijitahidi kuwawezesha wananchi wa Tanzania kumiliki nyumba kwa njia mbalimbali. Njia ya mikopo ni njia mojawapo ambayo tumekuwa tukiitumia kuwafanya wateja wetu wamiliki nyumba. Hivyo basi, kwa kusaini mkataba wa leo itakuwa ni fursa kwa wateja wetu wanaonunua nyumba katika miradi ambapo kwa sasa hivi tuna miradi Morocco Square, tuna mradi Kawe, tuna mradi Iyumbu na tuna mradi unaokuja wa 7-Eleven pale Kawe. Ni miradi ambayo kwa kweli inahitaji uwepo na utoaji mikopo ili watu waweze kumiliki nyumba zao kwa njia rahisi.
Jamani, habari za asubuhi. Assalamu alaikum. Naam, nashukuru kuweza kupata fursa hii ya kuweza kuwatambulisha wenzangu ambao tumeambatana pamoja kwenye hafla hii. Kwa kuanzia kabisa ningependa kumtambulisha mkurugenzi mwendeshaji wetu ambaye ni Dr. Muhsin Salim Masoud, nahodha wetu wa benki yetu ya PBZ. Sisi tumefunga safari kuja kwenye hafla hii muhimu sana. Kama mnavyofahamu, PBZ Benki ya Watu wa Zanzibar, sema tutafunga safari tuwepo hapa kuweza kuingia makubaliano haya ambayo ni muhimu sana kwa benki yetu kama vile alivyokuwa ni muhimu kwa upande wa NHC. Sasa nitapenda kutambulisha timu yetu ambayo tumefunga safari kutoka Zanzibar.
Muungano wa Tanzania. Dr. Muhsin Salim Masoud, mkurugenzi mtendaji wa PBZ Bank, management ya PBZ, management ya Shirika la Nyumba la Taifa, wafanyakazi wa PBZ na wafanyakazi wa Shirika la Nyumba la Taifa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia pumzi na kutufanya asubuhi ya leo tuweze kujumuika kwa tukio muhimu kabisa la kuweza kushuhudia Shirika la Nyumba la Taifa pamoja na PBZ Bank tukiingia makubaliano ya namna gani ya kuweza kuwawezesha wanunuzi wa nyumba wa Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kununua nyumba kupitia mikopo ambayo itakuwa ikitolewa na PBZ Bank. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nizungumze kwa kifupi sana. Kwanza, umuhimu wa makazi. Shirika la Nyumba la Taifa lilianzishwa kwa umuhimu wake katika mahitaji makubwa ambayo binadamu anayo, mojawapo ni makazi. Kila mmoja lazima apate sehemu ya kujibanza na ndio sehemu ya kuweza kuhifadhi utu wake, tofauti na wanyama ambaye leo atalala hapa, kesho atalala kwingine. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo kubwa, Baba wa Taifa katika mashirika ya kwanza kabisa kuyaanzisha Tanzania ilikuwa Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa umuhimu huo, sisi ambao tumeendelea kutimiza hayo majukumu ambayo yaliwekwa kwenye sheria, na moja ya jukumu kubwa lilikuwa ni shirika liweze kuwawezesha Watanzania kupata hayo makazi, aidha kwa kupanga au kwa kununua. Na kwa miaka mingi sana toka uhuru kulikuwa na programs mbalimbali ambazo zilianzishwa ambazo zilikuwa zikiwawezesha Watanzania kuweza kupata makazi. Kwa bahati mbaya sana, uchumi wa Tanzania miaka 79, mnakumbuka tuliingia kwenye vita ya Uganda, uchumi wetu ukadorora. Sisi kwetu tunaangalia kwa Mtanzania ambaye anatakiwa kumiliki nyumba ya kwanza, lazima anunue nyumba ambayo ni madhubuti.
Lakini vile vile kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo imekuwa chachu kwetu sehemu zote ambazo tunajenga. Na bahati nzuri mkurugenzi mtendaji wa PBZ nimefurahi ni mmoja wa wanunuzi wa miradi ambayo tulifanya shirika la nyumba Eco Residence. Na leo bila hata kumuuliza ameniambia kuwa katika miradi ambayo ameifurahia mmojawapo ni wa Eco Residence ambaye amekuwa mkazi wa pale kwa takriban miaka 8, na ameniambia nyumba bado iko intact. Hakuna bomba limeharibika, hakuna kitasa kimeharibika. Kwa hiyo ni ushuhuda mzuri kuwa shirika limekuwa likijitahidi kutengeneza nyumba ambazo ni madhubuti. Sasa baada ya kutoa utangulizi huo, tumekuwa na miradi mingi. Changamoto kubwa ambayo tunayo sasa hivi, sisi tungependa Watanzania wengi zaidi badala ya kutegemea kuwa wapangaji wawe wamiliki wa nyumba. Lakini sote tunafahamu vipato vya Watanzania. Ukisema Mtanzania aanze kujenga nyumba yake inamchukua miaka takriban 20 kuweza kumaliza hiyo nyumba. Kwa hiyo ameanza kufanya kazi mpaka anaelekea kustafu ndio anakamilisha nyumba yake. Hiyo nyumba inakuwa haijamsaidia sana. Na mnajua wengi wanapostafu inawachukua miaka mingapi kuendelea kuwapo duniani. Kwa anaenjoy ile nyumba yake kwa miaka michache sana. Sasa tunamwezeshaje Mtanzania kuweza kumiliki nyumba mapema zaidi, aondokane na dhana ya kupanga? Kwa sababu ile gharama ya kupanga unaweza kabisa ukamiliki hiyo nyumba na baadaye kupitia kwenye mikopo ile ambayo ungekuwa unaitumia wewe kulipia nyumba ya kupanga, ndio hiyo ambayo unaipeleka benki kwa ajili ya kununua au kulipia mkopo wako, huku ukiwa na nyumba yako ambayo unaishi. Kwa hiyo ndani ya miaka 10, 15, 20 wewe tayari unaishi kwenye nyumba yako, lakini umekuwa ukilipa kidogo kidogo huku ukiwa mmiliki wa nyumba, ambalo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo tumekutana kwa jambo muhimu sana la kuwawezesha Watanzania kuweza kumiliki nyumba mapema zaidi. Na watamiliki nyumba hizo mapema zaidi kupitia kwenye mikopo ambayo itatolewa na PBZ Bank. Inawezekana utamaduni wa kukopa kwa Watanzania wengine wamekuwa waoga, lakini vile vile wengine wamekuwa wanakosa elimu ya kutosha kuhusiana na mikopo. Lakini vile vile mabenki mengi zamani yalikuwa yamejikita zaidi kwenye biashara nyingine na si kukopesha wanunuzi wa nyumba, yani kupitia kwenye mortgage. Nadhani biashara nyingine zilikuwa na faida zaidi kuliko za mortgage. Lakini na mazingira vile vile, sheria zilikuwa hazitoi fursa nzuri kwa mabenki kukopesha. Bahati nzuri serikali yetu imeweza kufanya maboresho mbalimbali. Ilikuwa ni nightmare, haikuwa rahisi.
Saini makubaliano haya ya kuwa PBZ sasa itakuwa inatoa huduma hii ya mikopo kwa watu watakaokuwa na mahitaji ya nyumba za National Housing Corporation. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo leo hapa asubuhi. Kwa ufupi, nimemwambia mkurugenzi, naona kamaliza yote hapa. Mawili, eneo la Kariakoo pale Lumumba na Kariakoo tunayo mawili, tupo Tandika na tupo Kigamboni. Lakini vile vile Mtwara tuna matawi mawili na Tandahimba tuna tawi. Na Dodoma tuna matawi mawili. Na karibuni kama sio mwisho wa mwezi huu, mwanzoni mwa mwezi ujao tutafungua matawi mawili Morogoro na jingine Mbeya. Unaweza kuweka pesa zako leo 100,000 leo, baada ya miaka 5 unaikuta laki ile haichukuliwi hata senti moja. Na hata reti zetu za mikopo ni miongoni mwa reti ziko chini sana kwenye mortgage. Sisi reti yetu ni 13% reducing, sio straight, 13%. Na tunaweza kutoa hii mikopo mpaka miaka 25 kutegemea na umri wa mtu.
Wa mtu mpaka miaka 25 hajafikisha miaka 60 basi anaweza kukopa. Na kama alivyosema mkurugenzi, ukiiweka hii kwenye mizania mkopo wa miaka 25 huyu ukiweza kulipa, unaweza kuja kujikuta ile nyumba unayokaa ile makato yako ya mwezi yanaweza kufanana kabisa nyumba ile ile kama umeikodi. Yaani ile rent unayolipa inaweza kuwa sawa sawa na makato yako ya kila mwezi. Sasa kwa nini usimiliki nyumba yakawa makato yale yale kuliko kutokumiliki? Na yale mambo mengine ya kusema unajenga taratibu, unajenga taratibu, sasa hivi naona yanapitwa na wakati, kwa sababu hizi huduma ziko. Miaka ya nyuma zilikuwa hamna, lakini sasa hivi zimo kwenye soko wetu sisi. Rasilimali zetu zimeshafika trilioni 2, na trilioni 2 ukivuka kwa almost 310%. Kwa hiyo tunakuwa na ile mentality hii benki ya Zanzibar, hii ni benki ya Tanzania kwa Watanzania wote. Vile vile wafanya
Jamani, mume wangu, ina maana kwa unataka kuniacha mwenyewe na watoto?
Kwani mke wangu nimekwambia mimi nakupa talaka?
Hapana. Hivi unalala hivi bila kushusha chandarua unategemea nini? Ina maana mimi nisiposhusha wewe hushushi?
Kwani nikilala kwenye chandarua ndo nitaishi milele?
Sio hivyo. Kulala bila chandarua chenye dawa ni hatari. Unataka kuniacha mwenyewe na watoto? Yaani nianze kukaa eda nikiwa mbichi hivi kweli jamani?
Basi mke wangu Bimdashi, na nashukuru kwa kuweza kunikumbusha. Tushushe basi wote chandarua.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.